Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Qaddara al-umura min al-azal wa ma qaddara min al-azal la bud an yakun. Faman qaddara lahu al-khayra aslaha balahu wa man wukila li nafsihi bidunyahu maftun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yaqulu lishay'i kun fayakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-ma'mun. Allahumma salli wa sallim ala man sulukuhu bi amrika masnun wa ajruhu indaka ghayru mamnun wa tariqul jannati biittiba'ihi madhmun wa ala as-sahbi wal ali wa man idha dhukira al-habibu indahum alayhi yusallun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu kinachofungamana na haki. Leo insha Allahu Taala tutaeleza haki za watoto. Kama tunavyoanza vipindi vyetu huwa tunaeleza hali ilivyo. Leo katika maisha tunayoishi, huyu mtoto kuna mambo anayahitaji ama yanamlazimu awe nayo, na ikiwa haya mambo hatokuwa nayo itakuwa ni sababu ya kupotea. Na haya mambo ni mambo mawili, mengine ni secondary, lakini haya mambo mawili ndiyo primary. Ya kwanza ni dini na ya pili ni akhlaq. Haya mambo mawili yakikosekana kwa mtoto yoyote, ama haya mambo mawili asipopewa mtoto, ndipo utaona hali ya watoto leo, hali ya vijana leo, namna ilivyoharibika. Na jambo la tatu tuweza kuliongeza ni ilmu. Haya mambo matatu lau yatapatikana, lau mzazi atahakikisha yapatikane kwa watoto wake, mujtamaa wetu utakuwa ni mujtamaa salima, utakuwa mujtamaa mzuri, utakuwa ni mujtamaa uliotulia. Haya mambo mawili lau yatapatikana, ama haya mambo matatu, alilmu waddinu wal akhlaq. Kwa hivyo katika haki za watoto, wazazi ambao kwamba wanafaa wawatimizie watoto wao ni haya mambo matatu lazima yapatikane kwa mtoto. Wewe kama mzazi ni lazima umpatie mtoto wako ilmu, ni lazima umsomeshe mtoto wako ilmu. Mtoto wako ni lazima asome. Leo utakuta mtoto akifika class 8, ama kama ni hayo magredi ambayo kwamba hatuyaelewi tena, turudi kwenye hiyo system ya zamani. Mtoto akifika class 8 anaachishwa madrasa, anaendelea shule. Mtoto anasahauzishwa madrasa, anasahauzishwa dini yake, anasahauzishwa mambo yanayofungamana na dini yake, anashughulishwa na skuli, anashughulishwa na mambo yanayofungamana na dunia.
Masomo ya ilmu ya dini yake yanawekwa kando. Hakuna mtu ama hakuna wazazi ambao kwamba wanaithamini elimu ya dini. Kila mmoja anaithamini elimu ya dunia. Kila mmoja anataka mtoto wake apasi katika elimu ya dunia. Wazazi hawajishughulishi watoto wao waijue elimu ya dini. Kwa hivyo katika haki za watoto ni kwamba wazazi wafundisheni watoto wenu, wapatie quality education watoto wenu. Watoto wenu wasiwe ni mayatima, watoto wenu wasiwe ni watu ambao kwamba hawaijui dini yao. Kwa hivyo ni muhimu waisome dini yao na vile vile ni muhimu waisome dunia yao. Kwa hivyo ni lazima wasome ilmu zote. Hakuna kubagua ya kwamba ilmu hii ni wasome, ilmu hii ni wasisome. La, wasome kila kitu, wajifundishe kila kitu. Tunataka sisi vijana tukiwa ni wakubwa, mtu ni professional katika secular na mtu ni professional katika masala ya dini. Tunataka madaktari ambaye kwamba anaweza kusimama juu ya mimbar akahutubu, anajua masala ya kifikihi, anajua masala ya sira, ili anapotibu atibu Kiislamu, atibu kidini dini, asidhulumu wale wagonjwa wanaokuja kwake. Kwa sababu siku hizi kama tunavyoona madaktari kazi yao ni kuzitafuta hizo fulus, wakipasiana mgonjwa huyu, wakipasiana mgonjwa huyu. Lakini ikiwa daktari ana murua wa kidini, amesomeshwa dini, anaijua dini ya kwamba huyu ni mgonjwa, na katika rasul mali ya binadamu, katika kitu ambacho kwamba ni aghla ma namliku ni al-afya. Afya ni kitu kizuri kikubwa kwa mwanadamu. Chembelecho wazungu wenyewe wakwambia unaweza kuwa na matatizo yote duniani, ukawa una matatizo haya, una matatizo haya, una matatizo haya, lakini yasikutikise. Lakini ukionjwa na tatizo la afya, haya mengine yote si matatizo. Hili ndo tatizo. Kwa hivyo tusomesheni watoto wetu wawe ni marubani, wawe ni mapilot, lakini wakipewa kibla anaweza kuswalisha, akiachiwa mimbar anaweza kuhutubu. Kwa hivyo katika haki za watoto ni kwamba watoto wafundishwe dini yao, vile vile wafundishwe akhlaq. Kwanza wafundishwe ilmu, kisha wapewe na dini, wafundishwe dini yao, wahimizwe wafanye ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, muru abnaakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin, waamrisheni watoto wenu waswali huku wana miaka 70, walazimisheni miaka 7, sorry, walazimisheni waswali. Wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin, na muwachape wakikataa kuswali wakishafika miaka 10. Wafundisheni dini. Ukiwa wewe ni mzazi una mtoto wa kiume, ikifika miaka 7 tembea naye ukienda naye msikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa'mur ahlaka bisalati wastabir 'alayha, waamrishe ahli zako, watu wako wa nyumbani, akiwemo mke wako, akiwemo watoto wako, waswali. Waamrisheni watoto wenu waswali, wafundisheni ibada watoto wenu. Eka mafungamano kati ya watoto wako na kati ya Mola wako, ili siku utakapoondoka tayari ushawajengea connection kati yao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sio una watoto lakini hawaswali. Wewe umetoka alfajiri unaenda kuswali, mtoto umemwacha na koroma nyumbani. La, muamshe mtoto wako na yeye aende akaswali. Jambo la tatu katika haki za wazazi kuwafanyia watoto wao ni kuwapatia akhlaq. Leo umma kama tunavyoona, Society kama tunavyoiona, environment kama unavyoiona, ni environment mbaya, ni bia mbaya. Vakuvutwa viko readily available, vakutafunwa viko readily available. Ukitaka kitu cha kuvuta vimejaa kila mahali, na ukitaka majani ya kutafuna yamejaa kila mahala. Sasa usipompatia mtoto wako akhlaq, utamkuta yuko huko. Usipompatia mtoto wako tabia, utamkuta yuko huko. Leo wenye kucheza ama kutumia vipanga ni kina nani? Ni vijana wenzetu. Leo wenye kuchuna chuna watu ni kina nani? Ni vijana wenzetu. Leo wenye kuwaibia watu ni nani? Ni vijana wenzetu. Lakini sisi tunawalaumu wao tu, oh, watoto hawasikii, watoto wa siku hizi hawana adabu. Lakini tunasahau pia hao watoto wana wazazi. Ikiwa watoto hawa siku hizi hawasikii, pia wazazi wa siku hizi hawasikii. Ikiwa watoto wa siku hizi hawana adabu, vile vile wazazi wa siku hizi hawana adabu. Vipi ni mtoto wako na vipi atakushinda? Vipi ni mtoto wako alafu useme mtoto wangu amenishinda? Hakuna cha kukushinda. Na mjua mmoja katika walimu wetu alikuwa amwambia mtoto wake, imma mimi ama wewe, bimaana imma nitakunyosha unyoke ama unimalize nife. Kama ni vita tutapigana, kama ni polisi nitakutia ndani, kama ni kukunyima chakula nitakunyima chakula, lakini utanyoka. Hauwezi kuwa wewe ni mtoto wangu na hufuati amri zangu na hufuati njia ya sawa. Ima mimi ama wewe, ima unimalize ama nikumalize. Mwingine mzee wetu alikuwa akitueleza, asema alikuwa akienda kwa mamake, yeye ni mtu mzima, ana wajukuu. Mamake akimuona huchukua kitu akampiga nayo, basi tu kumpiga. Mamake amuuliza mamake, mbona unipiga mama? Amwambia nikuzae alafu nikuogope? Nakupiga tu, si nataka kukupiga, nitakupiga tu anytime. Nikuzae alafu nikuogope? Sikuogope. Kwa hivyo hawa watoto ni lazima tuwapatie dini, ni lazima tuishi nao tarbia ya kidini. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia kijana, ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Anamfundisha nafahati za kidini, anamfundisha mambo ya kidini ili yule mtoto akue hali ya kuwa yuko katika dini. Katika wale wasaba watakaoinukia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama watakaopata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba hakuna kivuli ila kivuli chake ni shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana aliyeinukia katika kumaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni kwamba katika haki za wazazi kutufanyia sisi watoto wao ni kujaribu kuhakikisha ya kwamba wametuachia mali, wametuachia pesa, ama wametuachia platform ambayo kwamba tunaweza kujikimu kimaisha. Wakati mmoja Saad ibn Abi Waqas alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba anataka kutoa sadaka thuluthi mbili ya mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, usitoe thuluthi mbili. Saad akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fathuluthu ya Rasulullah, basi nitatoa thuluthi moja ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, athuluth wathuluthu kathir, innaka an tadhara warithataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hata thuluthi ni nyingi, lakini alikubali. Ndipo ukisoma katika somo la faraidh, somo la mirath, katika sharti za yale mali ama sharti za wasia ni athuluth fama dunahu, Hauwezi kutoa zaidi ya thuluthi katika wasia wako. Mfano, una mali milioni 3, katika wili yako huwezi kusema mimi natoa milioni 2, nikifa milioni 2 itolewe sadaka alafu milioni 1 ndo irithiwe. La, wewe una nguvu za kutoa milioni 1 tu, thuluthi moja peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini hiyo thuluthi moja hata ni nyingi, ambaye ni bora uwawache watu wako wa nyumbani aghniaa, wawe ni matajiri, wawache wao wakifuja mali, wakipoteza mali wao, lakini afadhali uwawache wana pesa kuliko uwawache ni maskini wanawategemea watu. Kwa hivyo katika haki za watoto, wazazi wafanye bidii, wale ambao kwamba ni wazazi wafanye bidii wawaachie watoto wao kitu ambacho kwamba kitawasaidia kuwasukuma katika maisha yao baada ya wao kuondoka hapa duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan,